Yaani itanitambua. Halmashauri namsubiri Kasongo. Kasongo akija tupange mipango. 25 nikiingia mimi, mbona mambo yatakaa safi? Nitahakikisha halmashauri nasafisha inakuwa safi tena nyeupe. Wale wote wasiokubaliana na mimi, wasivyotaka nifanye mimi. Mbona watasoma namba? Nini?
Mbona unaongea peke yako?
Sio naongea peke yangu.
Nini tena?
Nimekwambia Kasongo, mwaka huu kama niingia madarakani, kwanza tuhakikishe niingia madarakani.
Ehe.
Nikishaingia madarakani mimi, wale wote kwenye hii halmashauri ambao wako ovyo ovyo, achane nao.
Oh.
Ndio, ndio hivyo, kwa sababu unataka kutawala, lazima ufanye hivyo.
Hii kali. Sasa sikiliza bwana mheshimiwa. Kwanza nashukuru na nimepokea mwito wako. Na mimi kama nilivyokuambia, dhamira yangu mwaka huu uingie mjengoni.
Ndio mimi naingia.
Hiyo haina shida. Lakini sasa
Kwa sababu kwanza mimi natimiliki. Mimi natimiliki.
Yaani uongozi wako unatimiliki?
Wewe unadhani masiala masiala. Mimi natimiliki baba.
Yaani wala uhitaji ridhaa za wapiga kura wewe. Bwana wewe sikiliza bwana.
Ngoja kwanza.
Unaanza kunitia wasiwasi.
Kwani
Kwanza nimekusikia unazungumza neno moja kwamba dhamira yako ukipata madaraka viongozi wote wa ovyo ovyo pale halmashauri unakwenda kufagia.
wewe unadhani kuna haja kukaa nao? Wewe unadhani kuna haja kukaa nao?
Subiri basi, si umeniita mshauri wako.
Ndio.
Mimi bwana niko pamoja na wewe, lakini kwa yafuatayo tukubaliane mapema.
Ndio, mimi najua kwa.
Lengo letu ni kupata kiongozi aliye bora, sio bora kiongozi.
Ndio.
Na kiongozi aliye bora ni koma.
Ndio.
Unavyofikiri unaweza ukaleta maendeleo hapa bila kutumia wataalamu wa halmashauri? Tumeelewana? Lakini hata kama utakuta kuna watu wengine uadilifu wao kwenye majukumu yao sio mazuri, sio utumie hasira na nguvu ya kiasi hiko.
Nimekuelewa. Ndio. Sijatumia hasira.
Uongozi bwana, kinachotakiwa kwenye uongozi, hekima itumike.
Ndio.
Mnaelewa? Busara ifanye kazi.
Ndio.
Tunaelewana vizuri?
Ndio.
Kwa hiyo lazima uhakikishe kwamba wote ni wananchi wako, wote ni raia wako. Anayekosea unakwenda kwenye taratibu husika bwana.
Ndio.
Tumeelewana vizuri? Kwa sababu adui wako wa leo ndo anayekuwa rafiki yako wa kesho. Huwezi jua. Tunachohitaji ni watu waelekezwe, waelimishwe. Unanielewa vizuri?
Ndio.
Watu wanabadilika.
Sawa hapo.
Cha msingi ni kuweka mikakati tu mizuri katika utawala wako. Umenielewa vizuri?
Nimekuelewa.
Lakini usitumie nguvu, bali nenda katika kujali haki ya kila mtu kwenye nafasi yake. Na taratibu zote naamini kwamba tukiwa tunazifanya kwa misingi hiyo, basi wewe utakuwa ni kiongozi bora. Inawezekana hiyo hati miliki ukawa nayo.
Mimi ndio maana nilikuchagua bila mshauri mambo haya huwezi. Sasa nikwambie hapa kuna trip anatakiwa wafanyakazi watano waende Dodoma. Mchague fulani, mchague yule pale na yule na yule, au wengine.
Umetumia vigezo gani?
Wala wewe.
Tuulizane bwana. Mimi kuburuzwa buruzwa siwezi.
Mimi ndio hapo naponikukata. Mimi nikwambiaje?
Sasa hiyo kazi niachie mimi.
Nikuachie wewe. Sio ninachokuelekeza ndio ufanye. Usije ukaniletea majina sio, nimeshakwambia hapa na hawa ndio watakao kwenda Dodoma.
Sasa mbona kiongozi narudia pale pale, unaonekana ubaguzi wewe umekuganda sana.
Ubaguzi gani ndugu yangu?
Kwa nini unapengua pengua watu, unachagua hawa ndio hawa sio?
Wewe.
Siasa bwana haina adui wa kudumu na wala haina rafiki wa kudumu. Uelewe hilo. Hiyo kazi niachie mimi, tumalizie hapo kwa sababu mimi nina kikao kidogo.
Ngoja kwa.
Sawa eh?
Ndio.
Hayo yazingatie.
Ngoja.
Kesho kutwa tutakuja kufanya hitimisho ya mazungumzo yetu.
Wewe ndio unakuja nao hao. Wewe unakuja nao.
Kabla muda wa kwenda kuchukua.
Uje nao watu watano niliokuagiza. Mimi natangulia Dodoma, uje nao.
Hai. Watu watano mimi nitakuletea, usijali. Nitakuletea mimi, haina shida.
Kwa sawa, mimi nampa hepi, mimi nakuja.
Asante sana. Asante.